Mtazamaji, niko na mama yake Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja. Historia ya maisha yao ikoje mama?
Asante ndugu mtangazaji. Kifupi, mimi ndiye mama wa Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja, ambao Martha ni mtoto wangu wa pili kumzaa na Beatrice ni mtoto wa tatu kumzaa. Nikiwalea wakati huo nikiwa mama mjane.
Ukisema mama mjane kwamba baba yao alifariki.
Baba yao alifariki tangu mwaka 1995. Kule nilikokuwa nimeolewa walidai kwamba watoto wa kike hawana urithi. Kwa hiyo ilibidi nianze kuondoka nao na kuanza maisha mapya. Nilipofika nao nyumbani kwetu walinipokea, lakini walimhoji yule mtu aliyenileta kwamba kwa nini mnamleta huyu wakati alikwisha olewa? Wakasema wao kwamba wao hawana urithi wa watoto wa kike. Na nilipofika pale sasa ikawa changamoto kaanzia hapo. Na pale nyumbani kuna mwaka waliniitia tuseme baadhi ya watu
Kama wazee wa ukoo,
kwamba walikuwa wameweka jambo la kwamba kwa nini unakuja kupalia shamba ambalo hukulima, hukupanda wewe. Kwa hiyo pale ikaonekana kama mimi ni mkosaji, kwa nini narudi kuja kupalia mashamba ambayo sikulima? Lakini nikawa nashangaa. Sasa kwa bahati nzuri alikuwepo mama mmoja ambaye alikuwa kama muungwana kwangu, aliyekuwepo wakati ule nafukuzwa. Yule mama akaniambia, wewe sasa kwa sababu wamekufukuza mbele ya watu hawa, wewe ondoka uende sehemu nyingine. Nikaondoka kwenda Usangu. Yule mama alinipa barua, nikafikia kwa mtu, yule mtu alinipokea, nikaanza kuishi pale na kufanya vibarua kwa ajili ya kupata mahitaji watoto wangu. Beatrice na Martha Mwaipaja.
Na Martha. Ndugu yao huyo watatu yuko wapi?
Ndugu yao huyo watatu alifariki mwaka 2005, tukiwa sasa tumeshahamia hapa Dar es Salaam. Na maiti sasa, ndugu zake walivyopata habari huko Kyela, walituma gari wakaja kunichukua na baadhi ya ndugu zangu marafiki, tukaenda kumzika Kyela, kijijini.
Kwa hiyo kwenye uzao wa tumbo lako una watoto watatu.
Kwenye uzao wa tumbo langu nina watoto wanne. Watatu ni familia ya Wanyakyusa, mmoja familia ya mume wangu wa sasa ambaye amenioa, tumeoana tukiwa watu wazima, ambaye huyu anaitwa Upendo, naye ni wa kike.
Na mama, hongera pia, naona una mjukuu mkubwa.
Yule binti sio mjukuu wangu. Mimi sina mjukuu wa kike na sina mjukuu mkubwa kiasi kile. Mimi nina wajukuu wanne ambao Martha ana mjukuu, ana mtoto mmoja wa kiume na Beatrice ana watoto wawili wa kiume, halafu na dada yao aliacha mtoto mmoja ambaye ni mjukuu wangu sasa anasoma shule ya sekondari
Pius High School.
Pius, yuko hapo anasoma.
Mtazamaji, sauti unayoisikia pembeni ni ya baba. Kwa hiyo usishangae huyo anayeongea ni nani, ni baba. Basi nikuonyeshe baba ndio huyo hapo unayemsikia akizungumza. Kama kuna neno basi utamsikia kidogo baadaye, lakini turejee kwa mama
Na mtoto wangu mkubwa ana mtoto wa kiume ambaye anaitwa Gerard Esau Mwaipaja.
ambaye ndio wajukuu wako wanne.
Na nilimpa jina la mama yake kwa sababu na yeye walimkataa, wazazi wa kijana walimkataa.
Mhm.
Ndio maana nikampa jina la nani? La mama yake.
Mhm.
Na Erasto ni jina la mjomba wake, mtoto wa baba yake mdogo.
Mhm. Na kuna tetesi kwamba kule ulikoolewa walikunyang'anya Beatrice na Martha wakabaki, lakini baadaye ukarudi kuwafuata watoto. Ehe.
Ilikuwa hivyo kwa sababu walisema wewe unaondoka, watoto wabaki kwao, maana watoto, kwa hiyo wakawa wanalelewa na bibi na baba yao mdogo.
Mhm.
Lakini sasa unavyojua uchungu, nikatafuta kila mbinu ya kwenda. Nilitafuta mbinu ya kwenda kwa sababu walikuwa wananiambia wao wana mila zinazowazuia tena au zinazonizuia mimi kufika tena kule kwa watoto wangu. Lakini nilifikia kwa wachungaji.
Mhm.
Wachungaji wale ndio wakanitia moyo kwamba Mungu anaweza. Hizo ni mila tu ambazo zipo, lakini Mungu hana mila.
Mhm.
Ile shughuli mwanangu alinialika.
Mhm.
Sasa unapojua kutoka huku Mkuranga mpaka ufike kule kwenye ile sherehe, muda ulikuwa umeendelea yani.
Mhm. Mhm.
Nilifika pale Beatrice anamaliza ushuhuda, na ushuhuda ule ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mhm. Mhm.
Ushuhuda ule wakati mimi nimefukuzwa, nimeondoka kule kwa Wanyakyusa, wananiambia wewe ustahili maana huna urithi, na nilikataa kurithiwa. Wakasema sasa wewe huwezi tena kuwa na na walinitamkia kabisa kwamba undugu umekwisha.
Kwenye familia yao.
Na niliwahoji, kwa nini undugu uishe wakati mimi nina familia yenu?
Mhm. Mhm.
Hawakuwa na majibu. Ile hali ya kunilazimisha nirithiwe iliendelea mpaka kuna kipindi, kuna mchungaji wangu mmoja ambaye alikuwa katika kijiji kinachofuata, alikuwa Bujonde.
Mhm.
Mchungaji huyo alikuwa anaitwa Mwaihova. Alisikia moyoni kwamba mimi huku ninapitia hali ngumu. Alikuja yule mzee, alikuwa ni mzee sana, na alikuwa akipanda baskeli mpaka muombe Roho Mtakatifu amtie nguvu, ndio alikuwa anakuja.
Mhm.
Alipofika pale akasema, mwanangu, nimekiona kinachoendelea hapa. Lakini huyo mchungaji amelala ni siku nyingi, alikuwa mzee sana.
Mhm.
Alikuja pale akakuta kinachoendelea, ndiye aliyemaliza ule mgogoro wa kung'ang'anizwa mimi nirithiwe.
Mhm. Mhm.
Na wachungaji zangu akasema, huwezi ukikubali, na maana unakiuka Biblia, kwa maana huyu anayetaka kukurithi ana mke wake.
Mhm.
Sasa ikabidi mimi pale nitii vile viongozi wangu wa kanisa wanavyoniambia.
Mhm.
Nikatoka pale siku ya kumaliza siku ya wanasema wao wananyoa nywele, mimi nikaondoka. Ikabidi niondoke, nikaenda kulala kwenye kanisa mama, ambalo hilo kanisa hilo mchungaji huyo kama anakumbuka anaitwa Mwandemelela, ndio mchungaji wangu wa kanisa mama hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikalala hapo. Asubuhi yake wakanisafirisha kwenda kwetu Njombe.
Mhm. Aha, kwa hiyo kwenu ni Njombe.
Mimi ni mtu wa Njombe Makambaku, kijiji cha Ngamanga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Na kwa nini wewe ulikataa kunyoa nywele?
Nilikataa kunyoa nywele kwa sababu imani niliyokuwa nimeipata kwa wachungaji zangu hainiruhusu ninyoe nywele kwa ajili ya mfu. Kwa hiyo
Kwamba mume wako kafariki unyoe kama mjane sasa. Mhm.
hicho ndio kilichofanya
Familia ile ikukatae.
familia hiyo ione kama mimi hivyo.
Mhm. Na ndio wakakunyang'anya watoto.
Walibaki pale. Walivyowaacha pale, waliendelea kuishi katika maisha ya tabu wakimtaka mama.
Mhm.
Unajua mama ni mama. Hata kama analalia uji, lakini akipewa na mama yake anajisikia amani.
Mhm.
Niliporudi kwa mara ya pili ndipo aliponieleza maneno hayo, mama ulituacha.
Mhm.
Nikasema sijawaacha kwa makusudi wanangu, ni kwa sababu hiyo.
Mhm.
Na Beatrice akawa ananiambia, mama umetuacha, tunanyweshwa madawa ambayo sisi hatukuzoea we mama kutupa hayo madawa.
Mm.
Yesu mimi ameniacha. Nikamwambia Yesu atakuja.
Beatrice ndo analia kwamba Yesu amemwacha.
Mdogo naye.
Hapo ana umri gani?
Beatrice alikuwa na miaka 4 wakati ule.
Mhm. Mhm.
Martha na miaka 6 wakati ule.
Mhm.
Nimeokoka, niliokoka siku nyingi, kwa hiyo nikawa nakaa nawaeleza maneno ya Mungu.
Na mlirudije mjini sasa baada ya kuwa kule Mbeya, baadaye ukarudi Dar es Salaam, ilikuwaje?
Dar es Salaam nilikuja baada ya nyumbani kuniwekea kikao na kuniambia makosa ambayo sikuwa nayaelewa. Kosa lenyewe ni mimi niliamua kwamba nikikaa kijijini siwezi nikalea vizuri watoto, maana hakuna vibarua. Nikasema nikae Makambaku. Nikakaa kwenye nyumba ya nani? Ya kaka yangu mkubwa pale Makambaku. Nikasema nihamie pale. Lakini sasa kaka yangu wakati huo yuko huko Tarime anafanya kazi. Kwa hiyo wana ndugu huku wananipinga ile hali ya mimi kuja pale na watoto. Kaka hajui. Alikuwa hajui. Wakati mimi niliamua kurudi nyumbani, wakati huo nilikuwa mama yangu mzazi alikuwa tayari ameshakuwa mtu mzima. Nikajua mimi sasa, kwa sababu watoto nimepata, niliwachukua kwa nguvu, nilirudi kwenda kuwachukua Kyela kwa nguvu. Nilipowachukua nikaamua nirudi sasa wapi? Kwa mama, ili nikamlee mama. Mama tayari watoto wa dada walikuwa tayari wameshakuwa wakubwa na wameanza kuolewa. Nikajua sasa mama atabaki peke yake. Mimi nikaamua kurudi. Sasa ile hali ya kuniunganisha mimi na kaka tukae pamoja tuzungumze habari ya kulea mama haikuwepo. Unaona bwana. Kwa hiyo fujo zile walizokuwa wananifanyia wanandugu, kaka yangu hakuwepo. Ina maana kaka yangu akija kumwambia, wanamwambia maneno mazuri tu, hawamwambii kwa sababu yule ana hela, anasaidia watu wote. Unaona. Sasa hilo likawa hapo sasa, ndio kama mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo sasa hapo sasa ndio nikawa nimekutana na mama mmoja ambaye yeye ni Mnyakyusa. Huyo mama akawa kama faraja fulani, na akawa ananiambia kwamba hiyo imani watu wa Mungu hao hawamjui Mungu vizuri, ndio maana wana matunda ya kukataa kataa watu. Akaanza kunifundisha upya Biblia. Hata ndani humo nina makaratasi ambayo alikuwa anaandika hayo maneno kunielekeza kwamba Mungu yuko hivi. Kwa sababu mimi wakati huo tayari ujue nimechanganyikiwa tayari, mambo ni mengi huku kichwani, sijui mapepo, sijui kitu gani kinanihangaisha. Nikawa namsikiliza, maana yule mama alikuwepo wakati wananifukuza kule kwetu. Akawa ananikumbatia nikidhani kwamba ananiongoza vizuri, ananiongoza vizuri. Na kweli mara ya kwanza hakuonyesha vitu, maana alikuwa ananionyesha Biblia. Yule mama alikuwa analala anasoma Biblia, anaamka, nikafikia kumwamini.
Kumbe hapo kuna la kujifunza kwamba anakuja na Biblia anasema, au ndio maana Biblia inasema sio wote waitao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa Mungu. Kwani huyu mama alikupotosha?
Huyu mama kusema kweli alinipotosha, kwa maana aliniambia kwamba kuna manabii watakuja siku za mwisho ambao wameshakwisha kufika. Hao manabii ndio watakaolichukua kanisa. Na hao manabii aliniambia kwa mara ya mwishoni hawatakufa. Sasa tukaja kukuta sasa hapa walipokufa ndipo tulipoanza kufarakana. Nikaanza kuona sasa mahusiano hayapo. Mimi nikisema nimpigie simu hanipokelei. Nikaona hivi tunapishana chenga chenga.
Chenga chenga.
Sasa
Manabii hao walikutajia ni nani na wapo kwenye Biblia?
Manabii hao alisema kwenye Biblia wameandikwa Elia na Musa. Yeye akawa ananitajia majina kwamba manabii hao ni Agustini Lyatonga Mrema akiwa ni nabii Elia na Maalim Seif Sharif Hamad akiwa ni nabii Musa ambaye yuko upande wa Waislamu na ule mwingine upande wa Wakristo. Ndivyo alivyokuwa akiniambia hivyo. Hii isipokuwa sasa katika kuomba tulikuwa tunatamka Mungu wa Elia na Musa. Wakati huo ameshatuambia, ametunyoshea kwamba Elia ndio fulani, Angalia anaizungumza haki duniani hivi na hivi.
Mhm. Mhm.
Mimi nikawa kama naamini.
Mhm.
Ila kitu ambacho nilichokuwa nikishangaa, alikuwa hataki tuwe makanisani.
Mkae wapi sasa?
Na nilikuwa namuhoji, mbona we mwenzangu, hao watu wenyewe watumishi hao unaotuambia, mbona wao wako kwenye madhehebu?
Mm.
Ananiambia hayo madhehebu ndio manabii wa uongo, yani makanisa.
Makanisa, kila kanisa.
Sasa wakati mwingine akili inarudi inaanza kufikiri, ina maana sisi tu ndio watakatifu, hiyo mbingu itakuwa kweli? Lakini sasa kwa vile nilikuwa niko mikononi mwa mtu tayari, nikawa nashindwa kujiopoa.
Mhm.
Lakini akiwa hayupo, mimi nilikuwa narudi tena kanisani kwa mchungaji wangu John Saidi Mbaganyeka, wakati akiwa hayupo.
Mhm. Mhm. Yule mama akiwa hayupo unarudi kwa mchungaji.
Ehe, wakati tuko hapa Dar es Salaam sasa.
Ehe. Ehe.
Sasa wakati huo tayari mawazo yanasema, tukamtafute mama yetu yule, mbona alinifanyia mambo mazuri.
Mm.
Nikamtafuta, nikaenda kumchukua, tukaja naye. Martha ndiyo aliyembeba yule mama na kumfanyia kila kitu maisha. Na baba huyu alikuwa shahidi. Wakati mwingine ananipa hela naenda kumpelekea huko alikohamia ambako tulipata makazi.
Huyo mama mtumishi.
Ehe. Wakati huo kule kulikuwa pori kabisa. Serikali ilitoa amri kwamba watu waende wakapate viwanja huko, na mimi nikiwa mmojawapo na watu wengine tukaenda kupewa mapori huko, tukaanzisha makao, na yule mama akahamishwa na Martha akapelekwa huko na kuhudumiwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Ina maana hata sadaka tulikuwa tunatoa. Ila sasa hapa mwishoni sasa ndio tunaona mwenzetu hata yale maeneo yangu niliyosema dada niangalizie, mama mtumishi na mimi niangalizie, wakati huo sisi tunampigania yeye maisha.
Mm.
Naona tena anasema ili nilimpa fulani. Wakati ananiambia hivyo mimi kwa kweli sikumjibu mimi.
Kwamba sasa ni kama amekudhulumu.
Inaonekana kwa sababu alisema ile, kwa sababu kule nina eka hizi mbili.
Mm. Mbili.
Mmoja akasema nimempa mwingine, amempa huyo mtu bila kuniambia na simjui. Ila wakati ananiambia mimi sikujibu lolote kwa sababu liliniuma.
Mm. Mm.
Mpaka nikasema sasa huyu Mungu gani kigeugeu hivyo.
Mm.
Mimi Martha ni mwanangu, Beatrice ni mwanangu.
Mhm. Mm.
Umefika kwenye hii nyumba usije ukasema hii nyumba amejenga Martha. Sio kweli.
Mm.
Sio kweli.
Hii nyumba.
Sio kweli.
Hebu nani kaijenga hii mama?
Hii nyumba kaijenga mume wangu ambaye huyu ni huyu baba wa sasa aliyenioa tukiwa watu wazima.
Sawa.
Na nyumba yake nyingine iko Dovya ambayo ameijenga yeye mwenyewe kwa mikono yake.
Mhm. Mhm.
Ehe. Vitu ambavyo mwanangu ametoa.
Mhm.
Mwanangu anaweza akakuahidi nakupa hela nzuri kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, lakini inafika mahali yule binti anakataza. Nikimuona kabisa binti yule ndio anayetuma hela, anatoa hela, anafanya kila kitu.
Huyo mjukuu sasa
Huyo mfanyakazi.
ni mfanyakazi.
Alikuja kama mfanyakazi wa ndani.
Mhm.
Ehe.
Mm.
Nina ushahidi mmoja, ndugu mtangazaji.
Mhm. Mm.
Siku moja wakati bado mwanangu kichwa chake hakijakaa vibaya zaidi, aliniambia, mama, karibu nyumbani uje kula chakula cha mchana. Nakumbuka ile siku ni siku ambayo ilitangazwa msiba wa nani? Msiba wa rais wetu Magufuli. Mimi siku hiyo tuliusikia njiani na mwanangu, tunarudi kutoka kwake.
Mhm. Mhm.
Kuanzia hapo mimi, ndugu mtangazaji, kwa mwanangu Martha sikujui na sijui anakokaa wapi.
Mpaka ninavyoongea.
Ninavyoongea hivi sikujui.
Mhm.
Ushahidi mwingine, kuna siku alituita, mama njoo, nikaenda.